Sasa leo tunadaiwa nakala nyingine za nini? Mswakini wamefanya the same same, wamekamata mawakala wetu zaidi wanne, polisi wamepelekwa na wengine wote wametolewa nje. Uchaguzi hauendelei tena. Haya, nenda Mtwa Umbu kule, mawakala wetu wamekamatwa na wenyewe pia. Jimbo zima 50% ya mawakala wako nje, 50% ya mawakala wako nje. Alafu tunawezaje kusema kuna uchaguzi wa huru na haki katika nchi hii? Na ni kwa nini kila siku jambo hili linajirudia? Huu mkono ni wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinahusika katika hili. Hatujawahi kusikia hata siku moja Chama cha Mapinduzi kikilalamika kuhusu nakala za viapo. Tukilalamika ni vyama vya upinzani, ni Chadema. Na hili Watanzania lazima mlitambue kwamba kinachofanyika ni makusudi na maelekezo ya la serikali kwa watendaji wake na si tume ya uchaguzi. Kwa sababu jana baada ya kuwa tumepata taarifa kuna mawakala wetu wamekamatwa, tukaamua kwenda kwa mkurugenzi na kupeleka majina kadhaa ya watu ili waweze kuapishwa, kwa sababu kanuni inaruhusu at any time mnaweza kupeleka majina ya mawakala. Kama kuna wakala amepata dharura yoyote, aweze kuapishwa mtu mwingine achukue nafasi. Toka saa 8 tuko ofisi ya mkurugenzi mpaka saa 2 usiku mkurugenzi akatutoroka. Muda wote alituambia subirini nagawa vifaa, subirini nagawa vifaa, mpaka inafika saa 2 usiku tunapewa taarifa na watumishi pale wa halmashauri kwamba mkurugenzi ameshakimbia. Baada ya kupata taarifa kumpigia simu hapatikani. Nampigia mkurugenzi wa uchaguzi taifa Kihamia kwamba kuna tatizo limetokea hivi. Anachoniambia eti kwamba hilo jambo liko nje ya uwezo wake, anajua hao watu ndio wana mamlaka, kwa mimi kwa kweli sina, ngoja nimtafute nimshauri. Hakuna kilichoweza kufanyika mpaka leo. Tumeamka asubuhi tumekutana na kadhia kama hii. Kama chama hatutajitoa. Tunataka dunia ijue hatutajitoa kwenye uchaguzi. Na tuna take records na tuna document vitu vya msingi vinavyofanyika ili dunia ijue kwamba huu haramia unaofanywa na tume ya uchaguzi. Tunapoambia kwamba hakuna uchaguzi, kuna uchafuzi, huu ndio uchafuzi, kwa sababu tukiondoka Watanzania hawataona maovu haya yanayofanyika. Kuna kituo napewa taarifa sasa hivi wamepiga kura, kituo hicho kina zaidi ya wapiga kura 200, lakini mpaka sasa hivi saa 5 hii aliyepiga kura ni mtu mmoja. Manake watu wako demonized, watu wametishwa, watu wanaogopa kwenda kupiga kura. Lakini usije ukashangaa baadaye box hilo limejaa. Atawaambia mgombea ambaye yeye ametembea kwenye vituo huko, na kwa sababu sheria inamruhusu amekwenda akaona namna ambavyo katika vituo ambavyo tumezuiwa, alafu unakuta mazingira kama yale ambayo kituo wakala wetu hayupo, box limeshaanza kujaa. Ni saa ngapi watu wamepiga kura? Huu ni uhuni. Kama chama tunaomba Watanzania na dunia mjue kinachoendelea Monduli ni uharamia wa wazi mchana. Tume ya uchaguzi inafanya kutaka kuleta machafuko yasiyokuwa na maana. Na tunavyozungumza hivi leo, gari ya mbunge viti maalum ya mkoa wa Manyara kule Mto Umbu, wakati anapeleka mawakala wetu kwenye vituo, akaanza kufukuzwa na gari mbili Land Cruiser, Lexus Land Cruiser. Amefukuzwa akafika mahali akablock mbele na nyuma. Walipo block wakaweza kufanya shambulio, na shambulio hilo sasa inasadikika kuna risasi zimetumika katika kupiga matairi yale. Lakini taarifa zilizopo zinasema pia walishuka kakata kwa hasira kutumia kisu kukata ile matairi ya ile gari ili asiweze kutembea. Baada ya hapo, kwa sababu ni watu ambao hawajulikani, wameondoka. Nitegemee jeshi la polisi mkoa wa Arusha watueleze sasa hivi kwamba uchunguzi umeshakamilika, maana wameleta polisi zaidi ya 500 wako katika uchaguzi huu. Sasa nitashangaa kama jeshi la polisi hawakuona jambo hilo. Mbunge anaweza kushambuliwa, mbunge anaweza kuharibiwa gari, alafu jeshi la polisi liko kulinda kura, eti limekuja kulinda kura za CCM na sio kulinda uchaguzi na amani iliyopo katika jimbo hili. Hatuwezi kukubali kama chama, na tunatoa onyo kwa jeshi la polisi na tume ya uchaguzi. Nchi ikichafuka, wao wanahusika.